Hizi zingine ni haraka kutoka hapa. Si ni vitunguu sasa na
Kama naendelea kukata viazi, si ndio?
Endelea kuchonga viazi. Kuna kitu kingine. Tomato. Kama tungeweka karoti zote hapa kwa cabbage.
Oroi. Na maji. Eh, ndio nataka kuziweka. Eh. Sijui. Toa ngora simu. Sasa hiyo itatosha wawili, yeye na Viola. Sawa. Eh. Samaki wenyewe wako wapi? Eh,
Samaki wenyewe wako wapi?
Wako njiani waja.
Shika video hivyo huwa unapeleka wapi?
Si unawezeka YouTube, unawezeka TikTok. Mahali ni pengi, Facebook au uko na Facebook following. Eh, mahali ni pengi.
Hii wiki umefanya kazi.
Eh.
Madam anaona umefanya kazi hii wiki kweli? Principal anaona umefanya kazi lakini yeye.
Amekuwa kanisani.
Hii wiki mzima.
Eh.
Ameona vile umefanya kazi kuanzia siku ni Monday.
Kwanza ni kuanzia last week kwa ndio tulikuwa duty, so nikawa unafululiza hata hiyo uchovu ilikuwa imeisha.
Enyewe wewe umefanya kazi.
Inabidi tunasaidiana.
Anapaswa akupee zawadi. Umefanya kazi.
Saidiana sasa. Unajua at least nimelearn vitu venye uko naambia tutumie carrot hii size, siko anajua.
Eh. Oh, hauko unajua?
Sasa hata pia kuna mimi vitu naendelea kulearn, nimejua kuna design ya kupika mboga bila manyanya, mafuta, makiukamba na bado zinakuwa tamu.
Eh. Eh.
So hata mimi kuna kitu nimegain.
Eh. Huyu kijana wa hivi ameletea samaki. Huyu atakuja haraka. Hata ningejua ningeendelea kidogo ndio nikuje.
Hapana, kaa hapa tukuone. Unajua inaelekea saa 7.
Eh, nilikuwa nini?
We kaa hapa tukuone.
Ah, ni vile nilikuwa na kazi ya
Chap nawe.
Who was rich that he may become poor, so that we may become rich by faith. And so the message at the close today in the book of 1 Corinthians chapter 1 verse 18. 1 Corinthians, 1 Corinthians 1 verse 18 inasema, yes, it is God that on the cross,
Ensuru chap chap ngote weza chinyanya chiayire nogotereka tu supu.
the work of the cross is over. Cross is over. Yeah. But for us, God, hapa yule mwenye dhambi anapotazama msalaba, anapotazama msalaba, kuna uwezekano kwamba unapotazama msalaba katika imani unaokolewa, unaokolewa. So the Bible says that no one beholds the cross and remain the same. You either belong
So ziweke kwa hotpot.
the either side of God or the side of the devil. Kwa hiyo ina maana kwamba as I have been saying ni kwamba what we are
Moto.
Aye cabbage.
Koi. Mixo.
Mtanipea sufuria moja kubwa ndio nakaangia.
Oh. Kai, sasa ni sufuria gani hiyo kubwa? Unless tukupee boiler.
And we know the So
Thank you very
Hii Justina, heri tukule tu wabichi.
tunapata kwamba it is
Hizo nyanya zitakutosha?
Ni kidogo, samaki 20 ni kidogo.
Ama ni kastu?
what is our type, at what type,
Oh.
Na hakumpea samaki size moja zote.
kwa wakati wa kutoa na kila okay, sasa tunaendelea kuona kwamba wale ambao wanaokolewa wao wanajua kile Yesu kwamba
Panguzie.
his marvelous grace.
Pia kabisa muwekelee tu hivi utoe, Itaweka supu kutoka chini, ibakishe kidogo ya chini, uweke mfuniko.
So from the cross we can see how we are washed, and also His grace is seen on the cross. In that it is a means so that we can receive Him, so that no man can boast on the salvation that we have. The book of Jeremiah 9 verse 24 says, "Now let no man boast, but everyone let him boast that he knows God."
Unajua zinakatika wakati zinakorogwa korogwa kwa jiko. Usipokorogwa haziwezi haribika. Na ukienda kutoa tu unatoa moja hivi na kijiko moja. Lakini zipitishwe kijiko zinakorogwa hivi lazima zitakatika katika.
Jeremiah 9:24.
Si ndio sasa ile nilikuja kuchukua vitunguu nini nikakuuliza ni nini hiyo imenuka. Nikasema nini?
Jeremiah 9:24.
Okay. If anyone wants to boast, that man let him say that he knows Christ.
Hii kariboda angempea mbili. Samaki ni mingi hata angempea tatu.
Inasema ya kwamba, but let him who boasts boast about this, that he understands and knows me, that I am the Lord who exercises kindness, justice and righteousness on earth.
Samaki kama huwa analeta kwa nyumba mbili na anapewa mzima hii yote. Kwa samaki mbili. Sawa. Zime
For in this I delight, declares the Lord.
sasa si unisaidie kwanza hizo nyanya.
Ikiwa mtu anahitaji kujiinua, ajiinue akisema
Kitunguu ndio unaanzia chini.
Nini?
ya kwamba anamjua
Ukipika unaanzia vitunguu.
Nataka vitu yote niweke tayari huko, nawekanga vitu yote mimi pamoja.
Mungu. The cross shows us how we are called
Yulaki
Si ndio maana
to
nianze kukimbia
nimeanzia
live as
kimbia kuja kutafuta zingine.
vitunguu.
followers of Christ Jesus. So the cross tells us how to live like Christ.
Nyanya ndio, lakini si wao ndio wamenichelewesha akili na samaki.
The cross tells us how to be followers of Jesus. And following Jesus, this is the way that we become the sons and daughters of God. Number three, the achievement of the cross, which is found in 1 Corinthians chapter 1 verse 30. Chapter 1 verse 30 inasema, 1 Corinthians 1 verse 30. Okay, the cross has become wisdom for us from God. The cross is our righteousness. The cross is our holiness.
Hata niliona kesho wameandika chapati.
The cross is our holiness.
Niliona kesho wameandika chapati.
Our day-to-day life, our day-to-day operations, our business, our profession, our usefulness are under scrutiny in the light of the cross.
Sio kale kamkubwa kamoja nyangani. Hivyo ni kama jana. Itakuwa kama jana. Kesho.
So it is a call this
Na mimi kesho sita.
Hivyo utatoka mapema.
afternoon that if we behold the cross, tukiona msalaba tujue ya
Kama si vile unatoka mapema sisi tungetengeneza ndio uende. Naenda kuhubiri sasa
Haziwezi anza kutengenezwa leo jioni.
kwamba Yesu amefanya kazi in order to
Hapana, sitakuwa baridi.
Si zinawarmiwa ya supu.
redeem us. In order to redeem us.
Hapana, hii ni kazi ngumu.
So it is a call this afternoon that every one of us
Utaona wamada mwenye wanajua kutengeneza hata wale
Ah, Madam Ezna alikuwa poa, si ndio?
tuweze kukubali kazi ya Mungu ambayo ameitenda katika msalaba wa Calvary.
wote vile wameandikwa hivyo. Kwanza ajue kama wanajua kutengeneza.
So that ukikubali kwamba Yesu
Kuna wengine hawajui. Ataweza tuwekea na upande hawajui.
Kama mimi sijui nimekubali.
ametenda katika maisha yako, ina maana kwamba sasa wewe umehesabiwa haki.
Mniweke tu kwa mchuzi. Mniweke tu kwa mchuzi.
Na ikiwa umehesabiwa haki, jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uzima.
Mbili tatu, si ndio itakuwa kazi ngumu.
And this is what we want, that our names will be written in the book of life. So that Yesu akija, when my name will be
I protect you.
Mungu wetu kwa sababu umekuwa pamoja nasi kila njia.
Najulikana na watu wengi sana, waseme oe,
Tuomba kwamba Mungu wetu
Eh?
angalieni Justina vitu anafanya.
utukuze siku yetu leo.
Najulikana na watu wengi.
Tukushukuru kwa yale ambayo umetenda na yale ambayo utatenda katika maisha yetu.
Ai, hapana wewe.
Tunaomba kupitia damu ya Yesu Kristo aliyekomboa.
Picha yako ina sura yako inaenea hata kwa mitandao, utaona vizuri. Mimi hata picha sio rahisi.
Eh.
Ai, unaonekana kwa mitandao.
Anasema yuajulikana.
Kwa mitandao aki unaonekana kwa mitandao kila mtu kila mtu.
Unatupa hivi vitu ama nikunywe yote?
Ah, tutakunywa.
Oh.
Hiyo ni haraka. Kitu chenye kinaiva ni nyanya. Ni haraka hiyo.
Beetroot.
Hii vitu yote uliniwekea kwa ile meza, unisomeshe kwa ile meza.
Lemon. We have rosemary. Yep, and lemons. Ziko ndani ya kabati.
Walisema hatuchezi, sasa wakaniachia wasichana wamefaint kwa field.
Ehe. Haina shida.
Maana tulijua tu ungeenda kabisa. Imagine nikaenda nikapeleka mtoto nikapata
Abana bamorwari bakamna uliochire sukari.
Shika mkono.
walifaint.
Wako home ground.
Hivyo hawajacheza.
Nyambani. Nyambani. Nione kuni zenye nitaweka hapa hii kitunguu iive haraka na kuni ye, nataka kuni.
Tukuongezee nini? Moto.
Maanisha hivyo.
Wana wakaenda wakapiga simu, wacha baada ya bana tumepiga simu.
Kwa chakula.
Itaiva ukifunika hiyo.
Kitambo ziive ni saa ngapi? Na unaona tunaharakisha. Inataka kidogo hata kuliko hizi nyanya hizi.
Harakisha basi.
Zile picha alafu lakini naingia kwangu usiku, natoka usiku.
Hujaingia online? Au sitachukua sura yako.
Mwana sinya melinge.
Nero nerosiwu ekiagera ebinto ebi mbigo abanto baria bagocha.
Aye madam, egasi yabeire enkong'u.
Nimepata hii kamufuko, acha tu nionje hii.
Sikia utamu ubora wako.
Hata muonje peke yake.
Ndio maana nilikuwa nimeacha hapo juu iosho ya mwisho kama utataka kukomba usiku.
Acha nionje hapa hapa.
Tumesikia ni katamu kaliko.
Haki yenyewe ni katamu. Mimi najua madam hataenda kucomplain.
Eh.
Ah, ilikuwa imebaki hapo. Akirudi anaweka video kwa simu.
Ah, wacha nita delete.
Ameweka simu video.
Wacha ni delete. Ah, pole.
Akirudi wewe.
Eh, pole hiyo yako nitakata.
Unajua nimeenda kuoga mikono kuna.
Eh.
Sasa ndio naangalia oh.
Nisaidie basi hiyo soap.
Uko TikTok live.
Eh.
Justin unaweka nyuma ushaonekana India.
Ah, iko TikTok live.